Mtazamaji wa Ayoma Media, tunafahamu Young Africans hapo kesho wana jambo lao mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 5-1 dhidi ya mtani wao Simba Sports. Mheshimiwa Makonda aliagiza kutoa ng'ombe kwa kila goli. Hatimaye Young Africans wana ng'ombe wao watano, lakini tayari tumeona taarifa kupitia peji ya Young Africans kwamba kesho ndo supu day pale Jangwani. Tupo hapa na Lina Yanga, shabiki kindakindaki wa klabu ya Young Africans, atatuambia tu namna ambavyo maandalizi yake yapo, lakini kwa sasa wananchi wanatama na jambo gani huku mtaani, ikiwa tupo kwenye break kidogo. Lina, vipi?
Poa. We are going to take soup on tomorrow at 9 p.m. So wananchi mje kwa wingi. Let's go and make our day to shine. Tukaishainishe soup day. Watu wataona ni vya kawaida, lakini ndio hiyo historia hivyo inaandikwa, ndio hivyo tunatembea.
Lina, hii mmeipokeaje kwanza, kwa sababu haikuwa kama ya kutarajiwa sana, lakini viongozi wakaitangaza mara ghafla hii hapa?
Ya, ni kitu cha kujivunia kwamba viongozi wanatambua umuhimu wa mashabiki kwamba kuna kitu tuna contribute kwenye klabu yetu. That's why umeona wametuthamini, wamesema iwe Super Day. Wangeamua wachinje hizo ng'ombe au wauze hela waipeleke kwenye klabu, lakini wameona wafanye jambo la maana, wazichinje. Wananchi wote twende pale Jangwani tukajumuike pale makao makuu. Kumbuka sisi tuna sehemu ambayo tunaweza tukafanyia sherehe zetu. Kuna wengine wanahangaika mara kwenye maduka ya Sunderland, mara kwenye Lampard Electronics, hawana ofisi maalum, mara kwenye magari. So it's a good thing. That's why we are proud of the management of Yanga, of what they are doing.
Kwa hiyo nyinyi mmeifurahia na mmeipokea vilivyo?
Yaani tumeipokea vilivyo, na ukitaka kuamini Zai, mimi I want to tell you something. Young Africans for this moment ukicompare kwenye management ya Yanga na management ya timu nyingine, still utaiona Yanga ime undergo capacity kubwa, yani ime move wanasema stages za mtu kukua, kuna Zinjanthropus, Siropasitis, sijui nini, nimeshazisahau, Africanus. Sasa hivi tupo kwenye tulianza kwenye transformation tatu, ambapo transformation ya kwanza Engineer Hersi alienda kuchukua mikataba mbalimbali na La Liga, akachukua jinsi ya kuiendesha club, akachukua mfumo wa Sevilla, ambapo sasa hivi ndo Young Africans tunafanyaje, tunautumia kama klabu ambayo bado haijawa na kipato kikubwa. That's why unaona vitu vimeenda vizuri, uongozi wa Yanga uko very settled now. Na sasa hivi kingine tunaingia kwenye sasa transformation ya wanachama, ndo that's why ya pili kuna transformation hizo tatu, hiyo ni ya pili ya wanachama. Ndo maana sasa hivi sisitizo kubwa ni kwamba watu wajisajili, usiwe mwanachama ukasafiri sijui kwenda mkoani ukalipia 40,000 ukanunua jezi 40,000 ukaenda sijui wapi, wakati wewe sio mwanachama, hauna kadi ya. Hilo ni la pili. La tatu sasa ndo linakuja hisa zinakuja kugawiwaje, kwamba mabosi wataingia atanunua share ya ngapi. Ndo hapo sasa transformation hizo tatu unapoziona. When you talk about the management ya, ukiwa kwenye taasisi management ikawa very settled, ndo unaona vitu vizuri. I was moving to Mkwakwani last time we are moving to Tanga, ndo nikaona kwamba viongozi wajumbe, kuna mjumbe Alex Ngai, baba mimi ni ngoja nivue na kofia, heshima yako mkuu Alex Ngai, ngoja tena nivae. Nimempa heshima sasa hapo Alex Ngai alitukuta pale Mkata akatununulia mbuzi mzima. What amazing, mbuzi mzima akatununulia. Sasa niambie, kuna mjumbe gani pale utamleta Try Again au Mangungu akukute njiani akununulie nanili, akununulie hivyo vitu? Wanakuwa na ubinafsi, that's why hawataki kutoka madarakani. Kwa hiyo Alex Ngai, shout out to you. I appreciated what you did for us. No one, nimeamua nije nimpe sifa zake. Ujumbe utamfikia Alex Ngai, sio mjumbe mwingine, mjumbe kutoka Young Africans. I know there are some people they do not know him, but he's Alex Ngai. Ndo ametununulia ng'ombe mzima pale, na nini amini mbuzi mzima tukamkaanga. So ni vitu vichache za you see how the management ndo unachokiona sasa kinaenda kutokea kesho siku ya Super Day. Yeah.
Umejiandaaje sasa kutoka kwako nyumbani pale utakuwa mapema saa 3 vizuri uwe pale?
Yes, mimi kwenye mambo ya kuamka niko vizuri.
Eh?
Niko vizuri, as you see, we were doing jogging. It was jogging day. I was always going there at Jangwani at the right moments. Me, I usually, the one thing I do, Time management. If you don't respect time, it won't respect you. So we should be punctual. If you are not punctual, you may find the meat is over or the soup is not, it's over, and you start lamenting, "I didn't get the soup while it was there at the right time." But you were right, you are not punctual. Yeah. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, kwa sasa raha zinaendelea.
Raha gani tena jamani?
Kwa sababu tunaona watani wetu wanaendelea kuumia. Juzi wametoa draw na
Kwenye ndo kinachowapa raha hicho.
Hicho ndo kinachotupa raha. Ukimwona mtu adui yako anateseka, lazima uenjoy. Ukimwona ana undergo crisis, and I want to tell you if sisi walituona yale makaratasi niliyokuambia ya transformation tunanunua bilioni 2, wakatuona sisi wajinga, wakatuona hatufai. Sasa hivi ndo kinawatesa kwa sababu the management of Simba Sports Club is not settled. That's why you are seeing even wachezaji wakienda kucheza hawachezi ipasavyo. They are not playing as they are not offering their supporters what they want. Ndo last time wakaweka hadi press. Wewe ushawahi kusikia Young Africans imeita press kuwasema wachezaji kwamba hawafanyi vizuri? Since Engineer Hersi has entered in the leadership, we are getting good results. Hana baya baba wa watu. That's why unaona kwamba uongozi wa Engineer Hersi ni mzuri na wale nanili sijui Namungo wajinga sana. Yaani wewe unafanya substitution unamtoa yule kocha alijitakia yale draw draw. Angewafunga hata mbili tukachukua point 3 sisi tukaendelea kubaki kileleni na bado.
Kumbe nyinyi ni Namungo mliochangamka.
Sisi ni Namungo wajinga. Kocha ndo alifanya sub. Cedric Kaze amekuachia mti. Haya, amekuachia kijiti. Fanya basi vitu ambavyo they are right. Anamtoa mshambuliaji anayekimbia kushambulia na kunanili na kufanya mashambulizi na kufanya kudefend, anamweka mtu ambaye hawezi kudefend na kukimbia. Unategemea utapata matokeo? Ndio maana wakadraw, but sisi tunafurahi hata hiyo draw. It's over. Any crisis, it is going to meet them until they say yes. Yeah.
Waseme yes kwa nani sasa Lina?
To us, they will come and say that, and they will ask Engineer Hersi, hivi Engineer Hersi unatumia njia gani ya kuongoza nanilii klabu yako mpaka vitu vinaenda kwa sawa, unaleta wachezaji ambao yani wana collide? Kama unavyoona msimu uliopita tumewapoteza wachezaji kama Yannick Mbangala. Nani alitegemea Yannick Mbangala ataachwa? Hakuna aliyetegemea ataachwa. Nani alitegemea Djuma kwa kiwango alichoonyesha ataachwa? Walileta hujuma. Sisi ukileta hujuma kwenye klabu yetu unaondolewa. Kwa hiyo waliletwa hujuma wakaondoka. Ndio maana that's why ukaona wameachwa. Ndio hivyo management inavyotakiwa. Watakuja kutufuata, utakuja kumwona sijui Mo anakuja kumfuata, anamuuliza GSM, hivi vipi vipi ndugu yangu hapa unafanya fanyaje, how do you manage the taasisi? Unajua Yanga ni taasisi kubwa. That's why when they are not settled, we are going to score them even 7 goals on straight. Tukimleta na striker pale, tukaweka map ile, saba zinahusu hata 10. Ashara.
No.
Ashara. Hiyo unajua maana ya ashara? Ashara.
10. Kiarabu.
Kiarabu hicho.
Kwa ndo mlichowapangia.
Ashara. Tumewapangia, tumezamiria zai. Nakwambia tumezamiria. So kidogo. Kwa crisis tuliyotukuta mwaka 1968 wakatufunga magoli 5, wakaja 2000 na msimu wa 2020, 11 12 wakatufunga magoli 5. We are paying it now and it will take a lot of time for Simba Sports Club to come and pay these 5 goals. Nakwambia wanaacha wachezaji nje, mfano kama Duchu, nimeona ni mchezaji mzuri, hapati nafasi ya kucheza, ndio maana hawaendelei. Ndio maana maskini unakuta wakija kucheza mpira wanakuwa wananengeneka, wakina Baleke hawaoni goli, wakina Moses Phiri. Boko umri wako yani kuna vitu itoshe basi kusema umri wako umeisha, waachie wengine wacheze mpira.
Shukrani sana. Tukutane kesho kwenye Super Day.
Okay. Yeah, soup there. Yeah, I will just give you my soup because me, I'm not a favor of soup.
Shukrani sana.
Okay.